Anaangalia maisha yake, anaona imefika mwisho. Wakati watu wanaitiwa interview ya kufanya kazi, anasema ya kwamba mimi sina mtu kwenye serikali, mimi sina mtu wa kuniwezesha. Leo nataka niongee na mtu ambaye amewekelewa kesi ambayo hajafanya. Nataka niongee na mtu ambaye amenyang'anywa shamba, amenyang'anywa watoto, amenyang'anywa bwana, amenyang'anywa bibi, ambaye anasema ya kwamba mimi sina mtu ambaye ni wa kunisaidia kuingia katika lile birika, mimi sina mtu wa kunipea msaada, mimi sina mtu. Inawezekana ya kwamba umetafuta kazi imeshindikana, na ni kwa sababu unatazama wale ambao wanaoipata ni wale ambao wako na connection, lakini wewe hauna. Sikiliza nikuambie, yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani wakati maji yanapotibuliwa. Wakati napokuja mimi, mtu mwingine hushuka, mtu mwingine hushuka. Inawezekana ya kwamba umeapply biashara, inawezekana ya kwamba umeapply company fulani, lakini hauna connection ndani yake, lakini hauna msaada ndani yake. Inawezekana ya kwamba unatamani jambo fulani lifanyike, lakini hauna msaada wowote. Inawezekana ya kwamba bwana yako alichukuliwa, lakini hauna msaada wowote. Aliyekunyang'anya bwana yako huwa anashinda kwa uchawi, huwa anashinda kwa waganga, huwa anashinda akibeba madawa, lakini wewe hauna kitu cha kubeba. Lakini sikiliza nikuambie, huyo mtu akamwambia Bwana, mimi sina mtu wa kuniingiza kwenye birika baada ya yale maji kutibuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaongea na mtu ambaye anasema ya kwamba ana connection. Ninaongea na mtu anayesema ya kwamba amefika mwisho, kama huyu mtu alivyosema, mimi sina mtu yoyote, mimi sina msaada wowote, mimi sina msaada wowote, sina msaada wowote, sina msaada wowote. Inawezekana ya kwamba nyumbani kwenyu hakuna mtu upata kazi ya maana. Pai mundu ukwata wia wikitumi alama kwata mawia no mawia ma kawaida. Inawezekana ya kwamba watoto wako waliimbiwa mchini nimwaveniwe ciana iyotera cia niwavaniwe musyi wako, musyi wako niwawalaanikie. Leo nimekuja na habari njema nikuambia kwamba yule mtu hakuwa na msaada wowote, lakini ilifika wakati Yesu akamuona, Yesu akamponya yeye mwenyewe. Pigia Yesu makofi mazuri. Noko na moko masio naku ai mundu ndabikite mwiso, mundu ndaine mundu utano mutethia, akuwa na mtu ambaye angemsaidia, akuwa na mtu ambaye angemsaidia. Siku hizi tunakaa na watu ambao maisha yao ni kama ya huyo mtu, maisha yao ni kama ya huyu mtu, maisha yao imepooza, kazi zao zimepooza, ana connection, ana mtu ambaye anaweza mshika mkono, ana mtu ambaye anaweza mwambie inuka, ana mtu ambaye anaweza inuka. Kuna mtu amepitia hali ngumu, kuna mtu amepitia hali ya kudharauliwa, hali ya kuchukiwa. I have nobody to hold my hands. Hana mtu wa kumtia moyo. Ndene mundu wa umikia vinya mbithukisye ngutavye pene Mwĩai ula ukite nthini wa thayu waku, ula ukite ukwikia vinya. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 8, Yesu akamwambia, simama, jitwake godoro lako na uende. Ukila, ukila. Leo nimekuja nikuambie, kuna mmoja ambaye anaona shida ya kwako, anaona matatizo ya kwako, anaona mateso ya kwako, anaona watoto wako wanateseka. Niwene syana syaku nĩsiũthĩna, niwene mwana aku nũkũthĩna, niwene mwĩĩtu waku nũkũthĩna, niwene mũsyĩ waku ndwene wĩa, niwene mũsee waku ndene wĩa, Nĩwene mũkau ndene wĩa, nĩwene mũkau nũkũthĩna, nĩwene nũthĩna nĩũkwata mwana, nĩwaũmanthie mwana ndũkwata. Leo nimekuja nikutie nguvu, nikuambie ya kwamba there is a one ambaye anaweza akakutia nguvu. Yesu akamwambia ya kwamba osa mũta.